Jumatatu ya tarehe 25 ya mwezi wa 11 mwaka 2019 tunakutana katika Habari Clouds. Asante sana kuchagua Habari Clouds. Kati ya habari ambazo ninazo jioni hii ya leo ni pamoja na Rais aagiza wananchi Dodoma kulipwa fidia, lakini pia idadi ya vifo vya maporomoko kule Kenya imeongezeka, na viongozi wa dini nchini wenyewe wameafikiana kubeba ajenda ya kuelimisha jamii kuhusu haki za watoto na mengine mengi mazuri, pamoja na mamlaka ya mapato nchini TRA imesema katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya 5 imefanikiwa kukusanya kodi. Huyu ni Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi zinaitwa Habari Tanzania. Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemwagiza mkurugenzi wa jiji la Dodoma kuwalipa fidia kiasi cha shilingi bilioni 3.39 wananchi 1539 wa kijiji cha Chololo kata ya Kikombo wanaodai fidia baada ya maeneo yao kuchukuliwa na jeshi kwa ajili ya ujenzi wa makao makuu ya ulinzi wa taifa. Taarifa ya Sharifa Mdeme yenyewe inasoma kwako na Sofia Kesi.
Rais Magufuli amesema hayo wakati akizindua ujenzi wa makao hayo jijini Dodoma, ambapo amemtaka mkurugenzi wa jiji Godwin Kunambi kuhakikisha malipo ya wananchi hao wanaodai kuanzia Disemba 1 kupitia makusanyo ya halmashauri. Rais Magufuli amewataka wananchi wanaostahili kupewa fidia hiyo wasije wakatapeliwa na kuongeza kiwango halisi wanachodai, kwani watakuwa wamejikosesha haki hiyo.
Nataka kuwathibitishia hela yenu itaanza kupatikana kuanzia tarehe 1. Na hayo malipo nafikiri mkuu wa mkoa lazima ukasaini haraka. Mkuu wa wilaya eneo hili nani? Ni wewe. Mkasaini hizo document nafikiri pamoja na katibu tarafa. Ndio sheria inavyozungumza. Msaini usiku na mchana kwa wale wanaostahili.
Pia Rais Magufuli ametoa kiasi cha shilingi bilioni 10 katika ujenzi huo, huku akisema serikali itaanza kulipa deni la nyumba linalodaiwa JWTZ zaidi ya trilioni 1 baada ya askari wa jeshi wanaoishi katika nyumba hizo kukatwa fedha hizo.
Nitatoa bilioni 10 muanze kujenga. Nitatoa bilioni 10 muanze kushughulikia na maeneo mengine ambayo mnafikiri mtaanza. Kama ni nyumba za makamanda muanze.
Kwa upande wake, mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo pamoja na waziri wa ulinzi Hussein Mwinyi wamesema kitendo cha kuanza ujenzi ni kuboresha na kuimarisha jeshi hilo zaidi.
Tangu wakati huo, ndugu zetu wa China wamekuwa wakitupatia misaada mingi ambayo imesaidia uimarishaji wa jeshi letu. Pia kupitia makampuni yao mbalimbali kama vile Polytechnologies, Norinco, Catic na kadhalika, wametuuzia zana mbalimbali kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu yetu.
Serikali yako imeendelea kutoa kipaumbele katika kuhakikisha wanajeshi wanapata maslahi yao kwa mujibu wa sheria na kwa wakati. Tangu uingie madarakani, hatua mbalimbali umezichukua katika kuboresha maslahi hayo ili kuhakikisha kuwa wanajeshi wanatekeleza majukumu yao bila ya kuwa na wasiwasi juu ya maisha yao na familia zao.
Rais Magufuli amehitimisha ziara yake ya siku 5 jijini Dodoma hii leo, ambapo mbali na kuzindua ujenzi wa makao makuu ya ulinzi wa taifa, pia amezindua ujenzi wa jengo la bodi ya wakandarasi na ujenzi wa jengo la uhamiaji.
Tukiondoka huko Dodoma, waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jafo yeye amesema kwamba katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa asilimia 99 katika ngazi zote, huku vyama vilivyojitoa vya Chadema na CUF vikipata kiti kimoja ngazi ya kijiji. Sasa taarifa ya Sharifa Mdeme pia inasoma kwako na Nurdin Kabwanga.
Akizungumza jijini Dodoma, Waziri Jafo amesema sababu ya vyama vilivyojitoa katika uchaguzi kupata ushindi katika baadhi ya maeneo ni kutokana na wagombea kutotimiza masharti na kuandika barua ya kujitoa wenyewe. Jafo amesema kwa upande wa CCM iliibuka kidedea katika uchaguzi huo wa serikali za mitaa katika vijiji kwa asilimia 99.9, mitaa kwa asilimia 100 na vitongoji kwa asilimia 99.4.
Chama cha Chadema kilipita bila kupingwa kwa jumla ya nafasi za uongozi 69. Kati ya nafasi hizo nafasi kundi la wanawake zilikuwa 27 na kundi la mchanganyiko zilikuwa nafasi 42. Kwa upande wa chama cha wananchi CUF Nafasi zilipita bila kupingwa kwa ujumla ya nafasi za uongozi zilikuwa ni nafasi 8. Kati ya nafasi hizo, nafasi za wajumbe la kundi la wanawake zilikuwa 3 na nafasi kwa kundi mchanganyiko walikuwa watu 5.
Aidha, Jafo amesema serikali inajivunia jinsi uchaguzi huo ulivyoendeshwa kwa haki na kidemokrasia, huku akitaja idadi ya vyama vilivyoshiriki.
Ni vyama takribani vitano ndio vimesafesi, 6: Chama cha Mapinduzi, chama cha Chadema, chama cha Wananchi CUF, chama cha ACT Wazalendo, chama cha UDP na chama cha DP.
Kitendo cha baadhi ya wazazi wanaoishi ndani ya hifadhi ya taifa ya Ngorongoro kuwaficha watoto wenye ulemavu kimeonekana kumkera naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia watu wenye ulemavu Stella Ikupa, na kuitaka mamlaka ya hifadhi ya taifa ya Ngorongoro kushirikiana na serikali kuweza kuwafichua. Rachel Chizoza yeye ameandaa taarifa inasomwa kwako na Tamima Damu.
Kundi la watu wenye ulemavu limeonekana kuachwa nyuma mara kadhaa, jambo ambalo wakati mwingine huchangiwa na wazazi ambao hudaiwa kuwaficha watoto wao, kama anavyoeleza naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia watu wenye ulemavu Stella Ikupa.
Serikali inaweza ikawa inaandaa miundombinu ama inaandaa fursa fulani, lakini wale watu nimekuambia kwamba wanakaa wanafichwa ndani, anakuwa mwangalizi wa ng'ombe, amewekwa sehemu fulani kule, kwa hata watu wenyewe wanakuwa hawamfahamu.
Ikiwa ni katika ziara ya mabalozi wa kutangaza utalii wakiwemo wabunge wenye ulemavu na raia wa kawaida, mhifadhi mkuu wa mamlaka ya hifadhi ya taifa ya Ngorongoro Dr. Fredi Manongi ameeleza kuongezeka kwa mapato na watalii wanaotembelea hifadhi hiyo.
Mapato miaka 4 iliyopita tulikuwa tunapata shilingi bilioni 60 kwa mwaka. Kwa miaka mitatu tumeweza kudabo na zaidi kuja 143. Kwa tunaona mafanikio ambayo serikali ya awamu ya tano imeyaleta na tunayaona wazi kabisa.
Mwenyekiti wa chama cha wabunge wenye ulemavu Riziki Lulida amewataka wahifadhi kutafuta warithi watakaoendeleza upatikanaji wa mapato na watalii.
Hawa madiji wetu au makamishina wetu ambao wameweza kurekebisha maendeleo ya utalii tumefikia hapa. Je, mmewaachia vijana kuweza kusimamia au mkiondoka tutarudi tena nyuma?
Kati ya Julai 2018 na Juni 2019, Mamlaka ya Hifadhi ya Taifa Ngorongoro ilipata jumla wageni 702,000.
Viongozi wa dini hapa nchini wameafikiana pamoja kubeba ajenda ya kuelimisha jamii kuhusu haki za watoto wakati wa mahubiri na mawaidha ili kuwaepusha watoto kujiingiza kwenye vitendo hatarishi ikiwemo uhalifu wa matumizi ya dawa za kulevya. Lakini alichokifanya Ntibashima ameandaa taarifa hii, inasomwa kwako na Asia Matona.
Wizi, ujambazi, dawa za kulevya, ubakaji na matukio mengine ya uhalifu yote yanamtamani mtoto. Je, nani wa kumwepusha na majanga hayo? Baba, mama, mlezi na jamii kwa ujumla, wote wana nafasi ya kumwepusha mtoto kujiingiza kwenye matukio hayo hatarishi. Bahati mbaya sana, jamii bado haijaamka ipasavyo. Ndiyo maana mitaa imeendelea kupokea watoto kila itwapo leo. Shukrani kwa viongozi wa dini wameliona hilo.
Kwenye misikiti yetu, kwenye makanisa yetu, kwenye Sunday schools, kwenye madaris zetu, tutoe hiyo elimu kujua hizi ndio haki za mtoto na tuzisimamie ili tupate kizazi bora.
Ujumbe murua wa Sheikh Mchongoma unasindikizwa vilivyo na mchungaji Elia Tumbege.
Kama wazazi na walezi tunawajibika kuweza kuhakikisha ya kwamba mtoto huyu Mungu amemthamini. Kwa hiyo thamani hiyo lazima ionekane katika malezi ambayo tunawalea.
Na hiki ndiyo kilio cha watoto hawa kuhusu haki za msingi kama watoto ambazo baadhi hazitendewi haki.
Kama wazazi hawafuatilii maendeleo ya shule, mtoto hivyo ataacha shule, alafu akishaacha shule anakuwa mzururaji. Akiwa mzururaji hivyo mwisho anakuwa jambazi.
Haki za watoto zinatakiwa zitimizwe kama kulindwa, kupewa elimu, zinatakiwa zipewe kipaumbele.
Hayo yote yameibuliwa wakati wa maadhimisho ya miaka 30 ya mkataba wa Umoja wa Mataifa wa haki za mtoto kwa upande wa viongozi wa dini nchini.
Asante sana, maisha ni mazuri, mafupi na ni matamu mno, na unatakiwa ufurahi kila inapoitwa leo. Huyu mimi rafiki nimempatia jina kwamba namuita Prof kwa sababu anafundisha, lakini pia anakumbusha, na mafundisho yake lazima tuingie darasani, unapenda au upendi. Karibu basi tujifunze mimi na wewe.
Ndugu zangu, kama mwewe angetoa dakika moja ya kusema neno kwa mhusika huyu, mngetoa ujumbe gani kutokana na kitendo chake hiki cha kiungwana? Maana kwa mwewe amehemewa kwa furaha na akose la kusema kutokana na mapinduzi haya ya kiutendaji yaliyofanywa na muhusika huyu hapa Pugu Kinyamwezi. Hali aliyoikuta hapa wiki mbili zilizopita ilikuwa ya kuogopesha baada ya transfoma hili tegemezi kutoa cheche za moshi huku likivuja mafuta. Kutokana na uwepo wa makazi ya watu na maduka, mwewe akaomba mje kulibadilisha au kuifanyia ukarabati ili kuepusha madhara kwa jamii. Ama hakika, bila kujali mmefika kwa kuchelewa au kuwahi, hiki mlichokifanya hapa kimemgusa sana mwewe, na anasema asante, asante sana wahusika. Nyie mmeamua kuukata kabisa mzizi wa fitina kwa kuweka transfoma mpya ili iendelee kutoa huduma bila shida yeyote. Kwenu wakazi wa Pugu Kinyamwezi, jukumu lenu ni kulitunza transfoma hili jipya ili lidumu miaka na miaka. Kwa wahusika pale mwewe anapowaonesha, msione kama anawachongea huko mitaani. Changamoto ni nyingi na hamwezi kuziona zote kama afanyavyo yeye. Kutoka Pugu Kinyamwezi, mwewe amekuja kusema asante, halafu huyo anaruka zake.
Asante sana mwewe, mimi nawe utakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.